Kushindana nani mchawi zaidi kati ya Harmonize na Diamond. Nikasema kama uchawi unatangazwa hadharani, hawa wanawachezea barabarani tena wakiwa uchi. Hawa mnasema wana haki za binadamu, wa mipira wanacheza masaa yote, mashabiki wamejaa uwanjani, hawana barakoa, wanacheza masaa wanayotaka. Muje muniguse mtu wa kanisani, nimeviona kwa macho yangu, hamna mnalolifanya. Ninawahakikishia sita yatima zaidi yenu ya kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii wewe anga. Okay, NEY WAMITEG kaimba au wimbo alioimba awamu ya mwisho, kaimba wimbo ambao nilitaka nimsikizie maokovu niurudie hata kama ameokoka sana. Kaimba wimbo wa mwisho, eh? Atakuja kuona, sikwambii naweza kuupiga kanisani, lakini kaimba wimbo kama wimbo nilioimba wa kwamba yu peke. Akasema ninawasemea, ninawasemea, lakini sijui litakaponikuta kama mtaandamana au mtakimbia, ila mimi ninawasemea,
Kweli kamsema Mama Samia mbe.
mimi ninawasemea. Sialikwi mwaliko wa aina yoyote kwa ajili ya kuwasemea. Nikiandaa show ya aina yoyote ninakataliwa kibali kwa sababu ya kuwasemea. Usiku na vile vile nilivyo shuti ule wimbo yu peke, ameshuti yuko gerezani, anateswa, anasema yote haya yananipata kwa sababu ninawasemea. Mimi niliangalia ule wimbo wote kwa sababu nafahamu yule kijana ni mwanaharakati wa jambo alilopotea au jambo analofanya sawa sawa. Nilipoangalia ule wimbo wote nikasema namtumia ujumbe kumwambia mwanangu, hizo harakati zako hamishia kwa Yesu, huku hautahaibika, huku utawasemea na hautapoteza. Haleluya. Na kwa sababu wale watoto kwa sababu kubwa wananifuatilia, baada ya kutoa tu mimi ile yu pweke, baada ya siku 3-4 ndo karilizi ile nyimbo ninawasemea, na najua ameshutia sehemu kama gerezani, anafungwa hivi, anapigwa, anakung'utwa, anasukuma, anasema yote haya yananipata kwa sababu ninawasemea.
Kweli, kweli,
Naishi maisha ya kimaskini ambayo sipati namna yoyote ya kolabo ama kufanya tamasha kwa sababu ninawasemea. Huwa ninajaribu ninyamaze, nisiongee yaliyoko moyoni, lakini siwezi kunyamaza ninapoona watu wanaumizwa. Haya yote yananikuta kwa sababu ninawasemea. Nikasema we mtoto, ndani yako iko spirit ya Mungu ya kuweza kusimama kwa niaba ya watu wa Mungu. Kwa nini sasa usigeuze hii spirit? Haleluya. Haleluya. Na ni kweli, kwa taarifa yako, yule kijana wokovu humu ndani. Zile nyimbo za harakati, wengi waliokuwa naimba zile nyimbo za kiharakati ya kutetea watu wengine, wokovu ulikuwemo ndani. Wokovu humu ndani.
Ila ana matusi,
Unaposikia tu, unapoona mtu fulani ni mwanaharakati, ni mpambanaji, ni mtu wa kupigania haki za wengine, wokovu humo ndani.
ila ana matusi.
Ama wakati mwingine unaona tu ana bidii kweli kweli, anakaa level fulani, sio kwamba anakaa ile level amekaa tu kirahisi rahisi, anakaa kwa mapambano. Wokovu humo ndani, kwa sababu Mungu ninayemjua mimi anataka wapambanaji, hataki wabwetekaji. Mungu anaamini katika watu wapambanaji. Na ndio maana nimekusomea maandiko, Bwana hubariki kazi ya mikono ya watu, wala habariki kazi ya wanaoitwa watakatifu, wala habariki kazi ya wanaoitwa wana maombi. Hubariki kazi za mikono ya mtu wa aina yoyote. Mungu yuko nyuma ya wapambanaji. Sasa sikwambii kumbatia na wewe maneno watu wa jinsia tofauti. Ukisalimiana salimianeni hivi. Salimianeni kwa busu takatifu. Haleluya. Bwana